Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
1, 2, 3, soma ubaoni, anasema kitu gani? Ufanikiwe katika mambo.
Katika mambo yako na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
I love that. Kwa hiyo kumbe anataka Mungu kwa kadiri tunavyonena kwa lugha, yani kiwango chako cha kupanda kunena kwa lugha kinavyofika juu ndio afya yako pia ifike kwenye level hiyo. Kwa hiyo ni kujua tu Mungu anataka nini juu ya afya yangu, Mungu anataka nini juu ya maisha yangu, Mungu anataka nini juu ya kile ninachokiona. Anatamani kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo funguo ya kwanza ni kujua, na tumeshajua hapo tunaona. Lakini utaona funguo ya pili tukasema ni imani na uthabiti juu ya kile ambacho umekifahamu. Ukishajua ya kwamba Mungu anataka niwe na afya, Mungu anataka niwe na utele, sasa ni kuanza kufanya mambo ambayo yana provoke afya ya kimungu, ni kuanza kufanya mambo ambayo yana provoke utele. Na utagundua ya kwamba kwenye maisha yako Mungu anapoliachilia neno linalokuja kwa ajili ya kukutoa sehemu ya maangamizo na likaumba imani ndani yako, lile neno kwa ajili ya ile imani iliyo ndani yako huwa lina tabia ya kuwekwa kwenye kipimo. Imani huwa inajaribiwa. Na ndio maana siku utakapopokea neno la uponyaji, sio ajabu hiyo siku ndio kilichokuwa kinakuuma kitaanza kuuma zaidi. Nani ananielewa? Sio ajabu, kwa sababu shetani anachokifanya, anajaribu kuanza kulibatilisha neno la Mungu ndani yako, anakuweka katika imani. Lakini watu waliolielewa neno la Mungu huwa hawaangalii mazingira yanayotokea hapo, wanaliangalia lile neno. Na ndio maana utaona hata walipokuwa wanatembea jangwani na ikatokea nyoka wakawa wanawagonga, Musa alipofika akainua nyoka wa shaba akasema, sasa itakapotokea unaumwa na nyoka, kazi yako muangalie nyoka. Yani unaumwa na nyoka wa ukweli, alafu we muangalie nyoka wa aliyetengenezwa. Anasema kwenye Yohana anaandika, anasema kama jinsi vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, ndivyo hivyo Yesu alivyofanyaje, alivyoinuliwa, ili kila anayemtazama. Ngoja tuangalie, ngoja tufanye calculation hapa, ngoja tufanye hii question. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani. Kwa nini Musa alimuinua nyoka wa shaba jangwani? Kwa sababu wale watu walipokuwa katika safari, ilifika wakati wakaanza kugongwa na nyoka. Alafu Musa akamuinua akasema, dawa ya ninyi kupokea uponyaji kutokea kwenye hivi, ukigongo tu na nyoka, angalia yule nyoka. Alafu anamalizia anasema, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Mstari unaofuata anasema kitu gani pengine? Ili kila mtu aaminie awe na uzima katika yeye. Maana yake kama wale waligongwa na nyoka alafu walipoangalia nyoka wa shaba wakapokea na uponyaji, na sisi sasa sio nyoka wa shaba, ni Yesu ameinuliwa. Na anaposema Yesu ameinuliwa, ni neno lake, ameitukuza ahadi. Maana yake ni neno lake limewekwa pale juu. Unapoona una hali ya ugonjwa, usiuangalie ugonjwa, geuza macho yako, liangalie neno lake linasema nini juu ya ugonjwa wako. Unapoona una hali ya umasikini, usiangalie historia ya nyumbani kwenu, nani alikuwa umasikini, nani alianza nini. Liangalie neno la Bwana linasema, na yeye alikuwa masikini kwa ajili yetu, ili kwa umasikini wake sisi tupate. Kuna watu watasema, pastor, unajua huo ni utajiri wa kiroho. Sio wa kiroho, ni huu. Unapofika kwenye mazingira magumu ya kukata tamaa, usiangalie hati yako ya kukata tamaa, angalia kile ambacho Yesu alikifanya. Kwa hiyo unachokifanya unakatishwa. Na ndio maana kuna mahali Paulo anaandika anasema, twaona shaka pande zote, twakatishwa tamaa pande zote, lakini bado tunaendelea. Maana yake kitu kitakachokupa kujua uthabiti Ni pale unapopitia hali ambayo inakutaka ulie machozi, lakini wewe unainuka, unakataa. Adui, hutaona machozi yangu, adui hautaona machozi. Na ndio maana kuna mahali anaandika anasema, aliye mnyonge aseme ya kwamba nina nguvu. Kwa sababu gani? Hausemi unachokipitia, unasema unachotaka kukiona katika jina la Yesu. Na mimi ninatangaza, aliye mgonjwa aseme ni mzima, aliyekataliwa aseme nina kibali, aliyepoteza aseme nimepata, ambaye amedharauliwa aseme nimeheshimiwa, ambaye amekataliwa aseme ninapendwa, kwa sababu ya kile ambacho Bwana amekifanya kwenye maisha yako. Kama ni wewe, mpe Yesu makofi ya sifa na utukufu, glory. Sema katika jina la Yesu, kwa uthabiti wa neno hili na imani yangu, uponyaji ni sehemu ya maisha yangu. Sema kwa funguo hii, kila uponyaji unaohitajika kwenye maisha yangu, uponyaji wa moyo uliojeruhiwa, uponyaji wa majeraha kwenye maisha yangu, uponyaji wa kuepushwa, kwa jina la Yesu ninapokea. Mpe Yesu makofi, maana imekuwa kwako. So you see, funguo ya pili ni uthabiti wa imani. Lakini funguo ya tatu sasa hapa ndio nikakufundisha mahali ambapo tulikaa, nikasema ni kumtumikia Mungu. Uponyaji, moja kati ya kitu ambacho kinavutia uponyaji ama funguo ya kuunlock uponyaji wako ambao Yesu alishafanya ni kumtumikia Mungu. Na ndio unaona sasa kwenye kile kitabu of course cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26, Kutoka sura ya 3 mstari wa 25 na 26, utaona kuna kitu anakiandika pale, niwekee kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26, anaandika anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. 1 2 3, anasemaje?
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Come on, soma kwa sauti tena.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Sasa leo natamani nianze kukufundisha hapa. Nimekwambia na kufundisha siri ya kumtumikia Mungu, ama the mystery of serving God. Kitu ambacho kwa sababu Jumapili nilikwambia tu ukimtumikia Mungu anakuponya magonjwa. Ila sasa leo nataka nikufundishe kumtumikia Mungu ndio kufanyaje. Siri ya kumtumikia. Kwa sababu kwa watu walisema kumtumikia Mungu hapa, watu wakasema kwa kweli inabidi nikajiunge na ile kwaya pale wanavyoimba ili nifanyaje, nimtumikie Mungu. Lakini kumtumikia Mungu ni zaidi ya hivyo. Sasa unaona hapa anachokiandika, anasema nanyi mtamtumikia. Na ukumbuka hapa Mungu anaongea na watoto wake ambao tayari ameshawaweka kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo anawaambia moja kati ya majukumu yenu ya kila siku mnapokuwa kwenye hiyo nchi ambayo mmeipigania kwa muda mrefu ni pamoja na kufanyaje? Na kumtumikia Mungu. Na kumbuka anaposema nanyi mtamtumikia Mungu, haongei na mtu mmoja, anaongea na nini? Na taifa. Maana yake utumishi ni sehemu ya kila mtoto wa Mungu. Hayupo mtoto wa Mungu ambaye hatakiwi kumtumikia Mungu. Kwa sababu gani? It is a family business. Hii ni biashara ya nyumbani ya kifamilia. Kwa hiyo hayupo mtoto wa Mungu ambaye hatakiwi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kumbe swala la kumtumikia Mungu sio option, ni sehemu yani tu ya maisha yetu ya nini? Ya kila siku. Ndio maana anasema sio ikiwa, kama anavyosema ikiwa watu wangu watajinyenyekeza. Manake pale kuna option, unaweza ukaamua kunyenyekea au kutokunyenyekea. Lakini hapa hasemi ikiwa mtamtumikia Mungu. Yaani hapa hauna option, anasema nanyi mtamtumikia Mungu. Alafu ona sasa matokeo ya kumtumikia Mungu ni kitu gani? Naye atabariki chakula chako. Hivi unaelewa maana ya kubariki chakula? Maana yake chakula chako kitakuwa na utele. Maana yake chakula chako hakitakuwa na madhara. Maana yake chochote kilichopo kwenye mikono yako ambacho Bwana amekileta kama chakula kitakuwa na mazidisho. Si ndio Yesu anachokisema? Biblia inasema akaumega mkate kisha akafanyaje? Akaubariki. Alipoubariki ni nini kilitokea? Mkate uliokuwa hautoshi ukaanza kuzidishwa kuzidishwa. Kwa hiyo anaposema naye atakibarikia chakula chako, maana yake anasema hayupo anayemtumikia Bwana ambaye chakula itakuwa ni maombi kwake. Nani ananielewa? Alafu jambo la pili, Anasema na maji yako, na maji yako atabariki. Alafu anasema nami nitafanyaje? Nitakuondolea. Unaelewa maana ya kukuondolea? Maana yake hichi kitu kipo tayari. Lakini kama huu ugonjwa upo tayari, unapomtumikia Bwana ni funguo ama ni ruhusa ama ni access katika ulimwengu wa roho ya kumdai Bwana uponyaji kutokana na funguo ya utumishi wako. Kwa hiyo kuna nyakati ukiona unaumwa, acha kuomba maombi ya kulia. Onyesha utumishi wako, dai uponyaji wako. Maana neno ndio hili limeandika, ndio nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kila ugonjwa kwenye maisha yako, kila ugonjwa kwenye maisha yako, kila hali ya udhaifu kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, leo kwa jina la Yesu Kristo inayaachia maisha yako. Kama unakubali sema amen. Sasa tunapoongea kwenye utumishi wa Mungu, tunapoongea issue ya utumishi, hili neno huwa linakuwa gumu sana, kwa sababu once again kwenye picha ile ile ya nini? Ya mtumishi. Si mko serious sana ama ni mimi? Kwenye picha ile ya nini? Ya mtumishi. Okay. Wote tunaelewa hapa, labda uliwahi kupita shule ama uko kazini. Kuna mtu tunamuitaga mtumishi. Unaona unacheka, kwa nini? Umefanyaje? Umemkumbuka. Na thank God siku hizi inabadilika. Lakini zamani tulikuwa tukisema mtumishi anakuwa tu ni mtu fulani ambaye huyo ni mtu ni nini? Ni mtu. Nani ananielewa aseme amen. Anakuwa tu ni mtu fulani, hana tu utaratibu. Anakuwa tu ni mtu yuko, yani waga anakuja na anaondoka, yuko, huwa yuko tu, kuna namna fulani ndio mnampa AK, mtumishi. Lakini mtu wa Mungu, wewe unavyoniona mimi kama mtumishi, unaniona mimi nipo kweli? Yaani unaniona tu mimi nipo kama hivyo? Hapana. Manake kumbe ni kitu kingine kabisa. Lakini jambo la pili ambalo natamani tulielewe, ambalo limeleta ugumu, ni kutokuelewa dhana ya utumishi. Sasa ndio maana tunakuja kujigundua katika kuna makundi mawili yanayomtumikia Mungu na yote yanamtumikia Mungu, na uwe una uhakika haya makundi mawili yote yataenda mbinguni. Kuna watu ambao utumishi kwao ni vita, yaani ni jambo gumu, ni kitu ambacho yani mtumishi kwa kweli kumtumikia Mungu si lele mama, ndio akili yake ilichojaa. Alafu umegundua kuna kundi hilo hilo, kuna watu utumishi wa Mungu kwao ni lelelele, labda nitumie neno hilo. Yaani kumtumikia Mungu kwao ni kitu ambacho ni furaha, yaani anakifanya kutokea kwenye moyo. Na siongei kwa habari ya challenge. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, challenge hata sisi zinatukuta, lakini nishasema raha tunayoipata imezidi kiwango cha changamoto ambazo tunazipata mara moja kwa mwaka, kwa mwezi. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kuelezea raha tunayoipata tukaelezea changamoto inayokuja. Ndio kinachotutofautisha sisi na wewe. Wewe shida, Mungu akikustarehesha masaa 23 na ukapitishwa kwa saa moja, unaliongelea saa moja zaidi ya masaa 23. Ni hapa hapa. Yaani kuna mtu hapa tunaposema uponyaji wa kimungu, kuna mtu limekaa hapa anasema kwa kweli mimi sijaona chochote, na kabisa anasema hajaona chochote, na yuko hapa anatembea kwa miguu yake miwili, yuko hapa amekula chakula kizuri, yuko hapa hasikii maumivu sehemu yoyote, yuko hapa ana amani moyoni mwake, alafu anasema hajaona chochote. Ni swala la ufahamu. Mungu akupe ufahamu wako kufunguka katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe ufahamu wako kufunguka kwa jina la Yesu. Kwa kuna wale wamechukua utumishi kama mzigo mzito. Hivyo unavyoona mimi hapa ninavyohubiri, unaona kama ni mtu mwenye mzigo? Uone kama hapa nasubiri, yani kuna saa tunasemaga hawa tu, sasa ngoja tu nitumie hekima. Nataka hata nikuhubirie masaa 4 kwa sababu naona raha. Kuna kitu na kuna mahali nakupeleka, I feel good, yani najisikia raha kufanya hii kitu.
Kuna nyakati nasafiri usiku wa manane, naendesha hata kilomita 800, naenda, alafu nikifika silali, napitiliza kwenye semina. Nikifika pale wanadhani nitasinzia, naongea masaa 4 tena. Wanashangaa huyu mwamba vipi? Naona la, kapumzike, naambia kapumzike wewe. Nani ananielewa? Sema katika jina la Yesu, utumishi hautakuwa mzigo kwangu. Sasa nikufundishe msingi wa neema ya kumtumikia Mungu, ama wepesi wa kumtumikia Mungu. Na hapa ndio nitakuonyesha sasa. Na unajua kumtumikia Mungu kuna maeneo mbalimbali. Unaweza kumtumikia Mungu kupitia vipawa vyako. Unaweza kumtumikia Mungu kupitia huduma aliyokupa. Mungu ameita huduma, kuna huduma 5. Wengine amewaita kuwa mitume. Wanamtumikia kuwa mitume. Wengine manabii wanamtumikia katika ofisi ya kinabii. Wengine walimu wanamtumikia kwenye ofisi ya walimu. Wengine wachungaji, wengine wainjilisti. Lakini pia Mungu huwa ameachilia talents ndani ya watu, vipawa ndani ya watu. Kwa hiyo ndio unaona kwenye utumishi wa vipawa sasa ndio kuna mtu amepewa sauti nzuri, akisimama akiimba, ile sauti inavuviwa na neno la Mungu ndani yake, imevuviwa na kusudi la Mungu, anamtumikia Mungu kupitia kipawa. Kuna wengine yeye ni mtu wa IT, tunapohitaji mifumo ya kutengeneza, anapofanya kile kitu anamtumikia Mungu. Kwa hiyo unaona utumishi wa Mungu umegawanyika maeneo mbalimbali. Lakini pia tunapokuja kumtolea Mungu sadaka, muwe mnaelewa ile pia ni mmoja kati ya njia ya kufanyaje, ya kumtumikia Mungu. Sasa leo nitakuonyesha kwa nini pia unatoaga sadaka. Na uliambiwa ili hilo tatizo litoke, toa sadaka. Na wewe mpaka sasa hivi una sadaka 16 umeshatoa na hakuna hata moja iliyoitika. Nitakuonyesha leo kwa nini. Mimi si mchungaji na kaaga ofisini, mtu anakuja na kuambia pastor, kwa kweli tatizo hili limehangaika nalo muda mrefu. Nakwambia ehe, muda gani? Ni muda mrefu. Na hata nimeshatoa sadaka sana baba, sijaona matokeo. Nakuja kugundua. Sasa wakati naambiwa hivyo mara ya kwanza, I was so curious kujua kwa nini mtu atimize kanuni asipate matokeo. Mpaka Roho wa Mungu alipokuja kunifunulia kutokea kwenye eneo hili ya kwamba issue sio kumtumikia Mungu, issue sio kuhubiri, issue sio kuimba, issue sio kutoa sadaka, issue sio kusomesha watu, issue sio kusaidia watoto yatima, issue sio kufanya yote unayoyafanya wewe mbele za Bwana kama utumishi. Issue kubwa inayofungamanishwa na matokeo ya kimungu ni kumpenda Mungu. So utakuja kujua kuna watu wanatoa sadaka lakini mioyo yao na Mungu yani haina, yani mimi sina issue na wewe, nina issue na uponyaji wako. Na nimesikia kuna namna natoa sadaka. That is what happened to Job. Kuna namna natoa sadaka kwa sababu nimemsikia. Mimi nimehangaika, nataka mpenyo wa kifedha. Kwa sababu nataka mpenyo wa kifedha, nimehangaika sana kwenye maeneo ya kifedha, nimeona stoboi na nimesikia moja kati ya maeneo ambayo yanaleta mpenyo wa kifedha ni sadaka, na sio uongo, ni kweli. Ni fungu la 10, sio uongo, ni kweli. Kwa hiyo ninakuja sasa, ninaleta hii sadaka, lakini kimsingi primarily ninapoleta hii sadaka, ninachokitaka ni mpenyo wa kifedha badala ya kutaka kupendana kwanza na Mungu. Ngojeni niwaambieni watu wa Mungu, msingi wa kwanza wa kufanya kitu chochote, msingi wa kwanza wa kuona matokeo ya kimungu, msingi wa kwanza wa kutembea kwenye starehe katika kumtumikia Mungu, msingi wa kwanza wa kufanya kazi pamoja na Mungu, kitu kinachosababisha wengine wanateseka kwenye kazi ya Mungu na wengine hawateseki kwenye kazi ya Mungu ni msingi huu wa kumpenda Mungu. Ona kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Kuna kitu anakiandika. Umeshaelewa eh? Mpaka sasa hivi wewe niambie ile sadaka yako kweli, ile uliyoitoa kweli, tungeangalia moyoni ilikuwa ni upendo ama ulikuwa una beti? Na kujua ya kwamba ulikuwa una beti, yani kama hivi unajua kuna wakati unatoa kama tunacheza kamari. Yani ukitoa leo 10,000 alafu unaishi unaisikilizia, yani kwenye hii wiki kwamba ile Jumapili niliachilia tena. Kwa unaishi mazingira fulani hivi, yani nitapata shilingi ngapi? Mwanangu hiyo kamari kama kamari. Na mnajua kwenye kamari kitu kikubwa kinatokeaga ni mikeka kuchanika.
Msijifanyia mjui, kuna watu wananiangalia kama malaika wa nuru. Sawa, we malaika umeshuka, una mabawa, unyenyekevu umeyaficha ndani. Lakini sasa sisi wanadamu ngoja tuongee. Nani ananielewa? Hiyo ni kamari. Yaani msingi ni kweli Mungu huwa anajibu kwenye sadaka. Ni kweli Mungu huwa anajibu kwenye utumishi. Lakini msingi sio sadaka. Msingi sio kuhubiri. Msingi anasema nijaponena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nijapotoa mwili wangu uungue moto. Kwa hiyo kuna watu wamejitoa, sisi tunampiga kwa kweli amejitoa mpaka ameungua. Anafika kule naambia wewe uliungua kwa ajili ya masifa, sio upendo. Na nani ananielewa aseme amen. Kuna watu hamsemi amen na mnawashangaa wanaosema amen. Nani ananielewa aseme amen. Kwa hiyo kuna mtu inaungua kabisa. Alafu anasema tena nijapo kuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapo kuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo. Maana yake Mungu anachotaka sana kwetu katika chochote tunachokifanya kibebwe na kupendana naye. Na ndio maana angalia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28, anaandika anasema pale kwenye ile andiko anasema katika nasi twajua katika mambo yote. 1 2 3, hebu soma.
Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Hebu soma tena 1 2 3.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Kwa hiyo kumbe kuna watu wanafanya kazi na Mungu, kuna watu wanafanya kazi ya Mungu, na kuna watu Mungu anafanya nao kazi yake. Alafu kayaya tabaya. Nisikilize, kinachomleta Mungu kufanya kazi na wewe ni issue, yani ili usiishie kwenye majuto. So kumbe majuto ya kufanya kazi ya Mungu ni matokeo ya kufanya kazi ya Mungu bila Mungu. Majuto ya kufanya, unajua, majuto ya kumtumikia Mungu ni kumtumikia Mungu bila uwezesho wa kimungu. Majuto ya kufanya vitu ambavyo ilibidi vikuinue, lakini unaona ni kama ninaonewa, ni kufanya bila ufunuo wa kimungu. Maana Mungu sio mdhalimu kama unavyodhani. Shida tumekaa kwenye dunia ya watu wadhalimu, wabaili, wanaotumia watu kiasi kwamba hata Mungu Mungu sio mtu mwenye roho mbaya kiasi kwamba ayatumie maisha yako hivyo. Ishu yako na wewe unataka kumtumia yeye. Kwa sababu Mungu unavyomwendea ndivyo anavyokujia. Anasema anajithibitisha kwa kadiri tunavyomwamini. Ukienda kwa kamali, anaishi na wewe kikamali. Na kwenye kamali kuna kupata na kukosa. Ukienda kwenye mashine za Wahindi kuna wakati unaweka unasikia mchungaji umejuaje? Nimejua. Unashangaa mtu anasema aya. Akishasema aya, maana yake kuna kitu kimeshafanyaje? Kimeshatokea. Sasa ndio maana kuna watu ambao ni kama kuna anapata matokeo alafu hapati matokeo. Yaani maisha yake ni kama alibahatisha. Kwa sababu gani? Alimwendea Mungu kwa kubahatisha. Lakini kuna kodi ukizijua kuhusu Mungu, kila unapoponyeza panaanza kuitika, kwa sababu unajua. Yaani kodi hiyo ya kuitika kwenye kila kitu cha kimungu, kodi ya kwanza ni kupendana na Mungu. Anasema Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Kwa nini? Kwa hiyo kumbe Mungu anafanyaga kazi na sisi. Nataka kusema kazi ya Mungu ni ngumu. Umefanya kazi ya Mungu bila. Kazi ya Mungu ni nzito. Kama umefika mahali unauliza, Na leo tena tunatoa sadaka. Umetoa bila uvuvio wa neema ya Mungu ndani yako na bila msaada wa Roho Mtakatifu. Yaani kimsingi ulitoa tu ili usionekane wewe peke yako ndio ulikaa kule. That is the reason, kwa kutokujua hivyo ndio sababu kuna mtu kabisa anaweza akainuka kwenye kiti na akakunja hivi ngumi na hajaweka nini kitu. Akapita hapa kabisa kwa unyenyekevu, toa. Kwa sababu gani? Yeye hajajua msingi wa kutoa ni nini. Angejua msingi wa kutoa ni nini, na kweli kama hana hicho cha kutoa, angejua sadaka sio fedha peke yake. Na kama sio fedha peke yake, na Mungu anashuhudia kwamba kweli hauna fedha ya kuleta, maana yake ungemwambia Bwana, mimi sina fedha, lakini moyo wangu nimeuleta nyumbani mwa Bwana, moyo wangu. Na ungekaa pale kwa amani, huku namwambia Bwana, ikiwa umewabariki wale wanaweza kwenda kukutolea, ninajua na mimi unaweza ukanibariki ili ni, lakini inaanza na upendo katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akupe kupendana naye. Watu wa Mungu, utumishi ni mgumu bila kumpenda Mungu. Huu Kristo ni kama ndoa. Wewe olewa na mtu kwa ajili ana hela. Sema Bwana, mimi ili mradi ana hela. Mkienda mkikaa kule, baada ya miezi mitatu ndio utakuja kugundua ukishazipata hela ukazizoea, ndio mwamba huyu hapa amekaa pembeni yako. Unaangalia unasema, mimi hili jamani nimelitoa wapi? Msiniangalie hivyo, msiniangalie hivyo. Ni hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kilichokuweka sio upendo. Upendo unafichaga. Upendo unafichaga. Yaani kuna vitu uvioni. Yaani mtu tu, yaani hata wakikuuliza kwani wewe umempendea nini, wewe mwenyewe hujui, ila umeshafanyaje, umeshazama. Ukimwona unasikia kamoyo kanadunda kwamba ana hela ama hana hela, kwamba anavyo vitu ama anavyo vitu. Upendo umetangulia. Ngoja nikwambie, upendo huo ndio Mungu anaotaka na kanisa. Yaani kwamba sisi tunakuja ibadani sio kwa sababu tuna shida. Tukiwa tuna shida tunakuja, tukiwa tuna furaha tunakuja, tukiwa tuna kicheko tunakuja, tukiwa tuna huzuni tunakuja, tukibarikiwa tunakuja, tusipobarikiwa tunakuja, tukipewa tulivyoomba tupo, tusipopewa tulivyoomba tupo, tukijibiwa maombi yetu tupo, tusipojibiwa tupo. Ndio hivyo inavyotokea. Yaani kuna wakati unawapenda watoto wako kwa sababu unawapenda, wakifeli ni wa kwako, wakifaulu ni wa kwako, wafupi ni wa kwako, warefu ni wa kwako, weusi ni wa kwako, weupe ni wa kwako. Hicho ndicho kiwango Mungu anataka kati. Hatuji hapa kwa sababu tunataka hela, tunakuja kwa sababu tunampenda Mungu. Hatuji kwa sababu tunataka magari, na ndio maana tumekuja na bodaboda and we feel good. Hatuji kwa sababu tunataka nyumba, na ndio maana tunapanga kwenye geto moja, lakini tukifika hapa mwanangu, kama tumeacha mansion nzima kule tulikotoka. Hatuji hapa kwa sababu tumepewa kila tunachotaka. Hatuji kwa sababu tumeoa. Hatuja.
I love you forever, Lord.
Katika jina la Yesu tumependana naye, na watu wa Mungu waseme amen. Kaa chini tafadhali. Napenda kuna mtu mmoja anaandika anaposema ninakupenda kuzidi pia. Yaani hivi sio kama unaelewa hilo neno. Unaimbaga lakini hujawahi kutafakari. Unajua kuna I love you alafu I love you too. Sasa huyu mama anachosema mimi nakupenda kuliko I love you too. Nani ananielewa? Yaani anachosema, unajua Yesu ndo alianza kutupenda. Anasema sio ninyi mlionichagua bali mimi. Maana yake yeye ndo alitupenda kwanza. Kwa hiyo huyu mwamba anachomwambia, anamwambia yani wewe uliponiambia I love you, yani kwenye I love you too mimi nimeshapita. Mimi si ni hivi, nakupenda nakupenda pia. Huyu anasema sasa si ndio anachokisema? Ehe. Sa
Nakupenda.
kuzi Elewa? Oya wanangu, mimi nampenda Mungu mbaya. Yaani ngoja niwaambieni ukweli, hata nyie mnajua mimi na Mungu tunafanyaje? Tunapendana. Kwa kuna wakati nashindwaga na step zikiisha, nasema hapa nifanyaje? Naona watu wote wamepiga magoti. Na mbona nikipiga magoti anakuwa kama hawa? Yaani sasa takuwa kama hawa, natafuta kitu cha kufanya. Nalala. Nikichungulia nikaona kuna mtu ameniiga kulala. Nasema huyu wewe usiige mimi ninavyopenda, naamua na galagala. Na nani anayenielewa hapa aseme amen. Sasa unaona mzigo wa kwanza ama neema ya kumtumikia Mungu inaachiliwa ndani ya upendo. Utakuja kugundua ni kweli ulitoa sadaka nyingi, lakini haikuwa kwenye upendo. Ni kweli ulifunga, lakini kiwango chako cha kufunga, unajua kufunga na kufundishaga sio kumnyonga mtu Mungu mkono. Kuna mtu anadhani yani ukifunga unamnyonga Mungu mkono, Mungu akwambia nakupa, mpeni, mpeni. Yani ndo kuna kitu unakiwaza kwenye kichwa chako wewe. Mungu anakwambia mwachie, mpeni. Wewe Gabriel mponye. No. Kufunga ni kuua mtu wa nje na kumuhuisha mtu wa ndani ili upate muda wa kupendana vizuri na Mungu ambaye ni roho. Na ndio maana ukifunga mwili unakuwa dhaifu, ila roho inakuwa active. Unajiuliza kwa nini ukiingia kwenye maombi ya kumaanisha ya mfungo, kabla hujamaliza vitu vinaanza kufumuka. Fu, fu, fu. Maana yake ume access spiritual realm ambayo haina limitation, haina time wala haina space. Yenyewe ina kitu kinaitwa neno. Iwe nuru, nuru ikawa. Kwa ukiingia kule ukafika kwenye hicho kiwango cha kureflect ile sura ya Mungu kwenye uso wako, uanze kumfanania, unaanza kuyaita mambo kama ambavyo Mungu angeyaita. And guess what? Mungu akikiita kitu hata kama hakipo huwa kinakuwa. Na ndio maana Mungu analiona giza alafu anasema iwe nuru. Alafu from nowhere nuru inafanyaje? Inatokea. Upendo unakufanya unafanya mambo ya kichizi na ujui kama wewe ni chizi. Upendo unakufanya unamsindikiza mtu na ni saa 7 usiku na wewe sio kwamba ni bouncer una no, lakini unataka tu ngoja niende extra, unampeleka mpaka nyumbani, alafu akishaingia kwenye gate ndio unasema Baba, katika jina la Yesu, shika miguu yangu, shika macho yangu, na shika na nini na njia hii. Ndio unaona mtu anafumuka, lakini wakati anatoka huku kwenda huku kilichomsukuma ni nini? Ni upendo. Na upendo ndio unawasukuma watu kumtolea Mungu. Upendo ndio unawasukuma watu kumfanyia Mungu vitu vizuri. And I thank God ninafundisha kwenye kanisa linalompenda Mungu kwa kutoa. Na ninaomba hiyo neema Mungu akakupe zaidi katika jina la Yesu. Upendo ndio unasababisha ya kwamba siwezi kumuibia Mungu. Upendo ndio unasababisha ya kwamba hivi, yani unajua unayempenda, kwani watu wanaelewa wale wa kipindi cha kile nanilia vifurushi ndio vimeingia kipindi kile. Tulikuwa tunapiga simu saa 3 mtu wa Mungu. Na hiyo saa 3 inasubiriwa kama Christmas. Unaisubiri kuanzia saa 8. Alafu ikifika saa 3 unajiunga. Kilikuwa kinaitwaje kile kifurushi? Wataalamu wa mambo wananiambia sasa. Kile kifurushi ulikuwa ukijiunga saa 3 unaongea kwa shilingi 250 bila kikomo mpaka saa 12 kasoro. Kwa Mungu tulikuwa tunapiga story mpaka simu zinafanyaje? Simu inachemka. Sasa kuna mtu ananiangalia, pastor, na mimi mshirika, wewe kwani umejuaje? Mpaka simu inatoka moto, inakata, unaiboost tena, unachomeka, unapiga tena, na mkimaliza na asubuhi mnaonana. Na mmeongea mpaka simu imefanyaje? Na najaribu tu kuonyesha njia nyepesi. Ukiona hauji ibadani, una mambo mengi, Lakini ulikuwa unaweza kukesha mpaka simu inapata moto. Then haujajua mystery ya kupendana na Mungu. Maana yake yoyote unayempenda lazima unataka kumuona. Yani lazima unataka kuwa karibu naye. Kwa hiyo tunapokuja ibadani, kwa sababu tunasema nataka nikakutane naye. Nataka nikatengeneze. Sio kwamba nyumbani hayupo, lakini hapa angalau kuna mazingira yamejificha. Na ndio maana hata unapoenda na mtu unayempenda, mnaenda kula, mnaenda mahali ambapo mtakuwa wenyewe ili muongee vizuri. Ndio hekaluni hapa. We ukiwa unalia ofisini watu wanakushangaa unalia nini? Ukija hapa ukilia ndio tunakutia moyo, ongeza, ndio ongeza, ongeza mbele za Bwana. Ndio tunakutia moyo, maana tunajua ndio lugha unayoongea na mpenzi wako. Wanaopendana na Mungu wapige kelele haleluya. So you see, kwa hiyo sasa, kwa sababu nimesema funguo ya uponyaji ni kumtumikia Mungu, usimtumikie Mungu ili upone. Ndio hichi ambacho Roho Mtakatifu aliniambia nije kufundisha. Kwa sababu nimesema sasa uponyaji, funguo ya uponyaji ni kumtumikia Mungu. Sasa motifu yako isiwe kumtumikia Mungu ili upone. Japokuwa ukimtumikia Mungu utapona. Umtumikie Mungu kwa sababu unampenda. Utaona kitabu cha Mathayo sura 22 mstari wa 34 pale kuna kitu anakiandika. Mathayo sura 22, hebu nipeleke haraka utaona. Hebu nisomee hapo anasema kitu gani?
Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja.
1 2 3 tusome pamoja, anasemaje?
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Yaani ngoja nikufafanulie ili andiko. Huyu mtu alikuwa anamwambia Bwana hivi, zile amri ziko nyingi. Mimi naona kiukweli siwezi kutoboa zote. Sasa nisaidie, yani nyie sijui mnasomaga wapi Biblia? Anachomwambia nisaidie, yani kama siwezi kufanya zile zote, nichagulie moja. Yani ambayo nikifanya hiyo wewe yani hizi nyingi hizi nyingi. Ila yani kama siku tu sina utayari wa, yani ama siko kwenye nafasi. Unajua sipo kwenye nafasi. Ni binadamu. Sipo kwenye nafasi. Nataka kufanya moja. Nifanye ipi? Ona kitu Yesu anachosema. Akamwambia, ukishindwa zote, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote. Subiri nikufundishe. Yesu alichokuwa anamwambia hapa, kwanza mpende Bwana Mungu wako, na usiishie tu kumpenda. Mpende kwanza kwa roho, mpende kwa moyo. Maana yake hali yako ya moyo imuishie Mungu, roho yako imuishie Mungu, akili yako. Yaani Yesu alichokuwa anamwambia hapa, kimsingi ukinipenda kwa roho, akili, moyo, hautaiba, hautamshuhudia jirani yako uongo, hautatamani mali ya jirani yako, utawaheshimu baba yako na mama yako. Kwa hizi amri zingine ni ngumu kwa sababu gani? Hatumpendi, tunataka. Na ndio maana ushindi dhambi kwa kujitahidi. Shida yako wewe unajitahidi sana kwamba unajua baby, nimezamilia. Haya, endelea kuzamilia. Nasema tena hapo umeninunia, na ndio nakwambia hivi, haushindi dhambi kwa kujitahidi. Kwani wewe huu ni mwaka wangapi unajitahidi? Petro alishindwa. Petro alishataka kujitahidi. Petero, we ni nani wewe? Simoni wa Petero alimwambia Bwana, mimi kwanza hata wakitaka kukuua mimi naenda na kufa na wewe. Yesu akamwambia mtu wangu, mimi nafikiri kwenye hiyo ungenyamaza. Akamwambia wewe uelewi. Mimi ndo nimeshasema Nimeamua. Kesho tu jioni wakapita wakakimbia wote. Petro akakumbuka, bwana, lakini kiongozi nilifanyaje? Nilimwahidi. Ngoja nifuatilie hii movie kwa mbali. Akiwa kwa mbali, Biblia inasema kuna binti akamwambia, bro, wewe mbona kama nilikuona ndio ulikuwa unafungua kwa maombi kwenye ule mkutano wa yule kaka. Petro akasema mimi simjui huyu mtu. Akaamua kuondoka. Yule dada akamwita tena akamwambia, kangu samahani, lakini kama nakuuzi, ila wewe hata unatembea kaa yeye, sorry lakini. Akasema simjui. Akamwambia bro, hata unavyoongea. Akamkana mara ya tatu. Alipomkana mara ya tatu ndio ile akili ikamjia ya kwamba bro, uliahidi jana kwamba unakufa naye, ona tu hata kumtetea umeshindwa. Ndio kwenye ile movie ya Yesu wote tunafahamu kilichotokea. Petro akalia, nisamee, akalia kwa mwangwe. Na ndio maana siku Yesu amefufuka akawaambia, acheni moto, msitoke humu ndani mpaka mtakapopokea nguvu. Nyie mnanipenda ila hamna nguvu. Mnataka kuhubiri ila uwezesho hamna. Nyie mtahubiri tu siku mbili. Ikiwa Yesu alisema nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Kabla ya siku tatu Petro alienda kuvua samaki. Kabla ya siku tatu. Na alipoenda kuvua samaki, Biblia inasema alikuwa anavua samaki uchi. Usiniangalie hivyo, ni neno la Bwana ndio limesema, sio mimi. Na Yesu alisema tu ni siku tatu. Siku Yesu anamtokea Petro, alimkuta yuko, Biblia inasema naye Petro akajitosa katika maji maana alikuwa uchi. Tafuta hilo andiko hapo, sio kanipiga mawe. Tafuta. Yesu akaangalia, ha, jamani Petro, siku tatu. Na ndio sababu hata siku Yesu anarudi aliwatokea mara ya kwanza Petro hakuwepo. Alikuwa yupo kwenye samaki, hakuwepo. Yesu akajua, huyu mwamba, ndio akamfuata kule. Mara ya pili Petro ndo amekuja kuingia. Okay, Simoni Petro alimwambia naenda kuvua samaki, nao akamwambia na sisi tunakwenda pamoja naye. Basi wakaondoka, akapata upesi mashua, ila ulikuwa usiku, hapana kitu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Asubuhi palipokucha, Yesu akasimama ufuoni, lakini wanafunzi wake hawakufanyaje? Hawakujua kuwa ni Yesu. Mstari unaofuata 1, 2, 3, tusome wote.
Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la.
Mstari unaofuata.
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kulia wa mashua, nanyi mtapata.
Hivi umeipa andiko sahihi? Ehe. Ehe.
Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Mstari unaofuata.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana.
Naye Simoni Petro.
Naye
Ehe.
aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini.
Hiyo hapo. Ngoma hiyo hapo. Na mwamba aliwaambia tu mimi siku tatu narudi. Mwamba ameshinda kuvumilia siku ngapi? Kaina na kuonyesha kwa ndio maana kuna siku Yesu alimuulizaga Petro, wewe unanipenda kuliko hawa? Hawa nani? Samaki. Kwa sababu Petro anapenda samaki kiasi kwamba anavua samaki nini? Uchi. Ila hajawahi kuomba uchi. Msiniangalie hivyo. No bro, Yesu akamuuliza, bro, hivi kweli unanipenda kuliko hawa? Anasema kiongozi, wewe unajua kwamba nakupenda kuliko hawa, wewe unajua. Na alikuwa lile ilikuwa ni honest answer kwamba wewe unajua. Kikweli mimi sina uhakika hawa na wewe hapana. Nani ananielewa? Na ndio maana siku Yesu anatokea tena kwa mara nyingine, akakuta Petro naye akamkuta ndani, akamwambia amani iwe nanyi. Akamwambia Petro, na wewe amani iwe. Kwa nini ilikuwa specific? Wengine aliwaambia kwa ujumla amani iwe nanyi, akajua wale wataelewa, lakini kwa sababu Simoni ana vipengele naye vingi, akamwambia Petro na wewe ama maana alijua siku ile angesema tu hivyo Petro angekuwa anajiuliza, dai hii salamu hakuniambia. Unajua hata Yesu sio kwamba ananikubali kihivyo. Ndio maana aliwasalimia ninyi, mimi akaniacha. Angejishtukia. Yesu akawa very specific. Akamwambia amani iwe nanyi. Akamwambia Petro na wewe. Yaani maana hicho akamwambia nimekusamea hata moja omba msamaha. Na wewe amani iwe na wewe. Ndio ninachokufundisha. Ndio maana akamwambia sasa msitoke mpaka mtakapopokea ahadi kutoka juu.
Maana Yohana aliwabatiza katika maji, lakini mimi nitawabatiza katika Roho katika siku hizi chache. Ndio anasema nanyi mtapokea nguvu akija kuajilia juu yenu, nanyi mtakuwa Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa nini? Mashahidi wangu. Na ndio unaona kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, walipopokea tu Roho Mtakatifu wakaanza kunena, kuna watu wakasema wameelewa. Mtu yule yule rais wa waoga Petro, mtu yule yule ambaye alikuwa na vipengele na Yesu Petro, mtu yule yule ndio anakuwa wa kwanza anainuka anasema, enyi watu wa Yerusalemu, sikilizeni ya kwamba si kwamba sio hatujalewa. Nani analewa saa 3 mchana? Nani? Lakini haya mnayoyaona ni maandiko yaliyotimia kutoka kitabu cha Nabii Yoeli, ya kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, na vijana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona nini? Wao maono. Ndio Petro likahubiri. Maana yake nini? Limepewa nguvu ya kuwezesha. Kwa hiyo ile nguvu ika replace kujitahidi, ikaleta neema ya wepesi. Pokea neema ya wepesi wa kumtumikia Mungu. Nasema pokea neema ya wepesi wa kumtumikia Mungu. Nasema pokea neema ya. Kuna mtu akaniuliza, Pastor, unatoaga wapi maneno masaa 3? Kuna kitu kinaitwa neema ya wepesi. Kama anamwambia hivi, nanyi mtakapokuwa katika kujitetea, msiwaze mtajitetea nini, maana mimi nitaweka maneno yangu ndani. Kama Mungu yuko concerned na kujitetea, ashindwe kunipa mimi maneno ya kuhubiri? Umeona kwa nini wewe utumishi wako ni mgumu? Sema sasa tuna sadaka nyingi tuseme. Sema sasa tunakwenda kuvuna nafsi. Mtu inakuwa ni kitu kigumu sana, kwa sababu unaamini kuvuna nafsi lazima uwe official. Na ndio maana hatuwapati watu, kwa sababu tusema leo tunaenda kushuhudia, unavaa na nguo za kushuhudia. Unavaa, yani unavaa, umevaa misuti, alafu unaenda unawaambia watu sokoni. Unajua ndio maana watu hawaokoki, msiniangalie hivyo. Unaenda sokoni umevaa lisuti, litai. Litai umekaba hivi, tobone, tobone. Ndio Mungu, kazi ya Mungu sio ngumu hivyo. Unaenda kijiweni suti ya nini? Alafu unafika kule unaongea mambo ambayo ni irrelevant. Yaani unaongea vitu ambavyo havipo. Yesu mwenyewe anatuonyesha namna ya kushuhudia. Anaenda kumshuhudia kahaba. Akifika kule hamwambii wewe ni kahaba, utakufa moto wa milele. Anamwambia nipe maji nini? Maana amemkuta kwenye nini? Kwenye maji. Na Yesu akajua kabisa wanafunzi hawa ni wanafiki, akawafukuza. Nendeni mjini mkatafute chakula, mniache nikae na kahaba. Maana angeenda kukaa na kahaba na kina Petro wako, wangesema Yesu ameshaanza kupoa. Yesu wangeanza kusema hapana, yani Yesu toka tuje naye huko Samaria tumemharibu. Yani siku hizi Yesu anapenda kukaa na wadada. Akaona ngoja niwaponye Yesu. Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, nendeni mjini mkatafute nini? Chakula. Sasa issue kama alikuwa anataka chakula, nenda kasome kama hicho chakula walikula. Hauoni hicho chakula kikionga. Maana yake alikuwa anawaambia tokeni na jambo langu. Alafu mama akaja. Yesu akamwambia nipe maji ninywe. Akasema wewe mimi unataka maji na hauna kitu cha kuchotea. Yaani kila mtu anavutia kwake. Mama anataka kumvua Yesu, Yesu anataka kumvua mama. Ngoma iko hapo. Kwambia una chombo cha kuchotea, unamwambia kwambia, je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo? Kwambia Yesu akaona huyu mama anaanza kunipeleka kwenye njia yake. Ikabidi abadilishe mchezo ghafla. Akamwambia kwanza naona kwanza wewe una waume watano. Mama ndo akashtuka. Hey, kumbe wewe ananijua. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea kisima kirefu. Yesu akamwambia, nenda ukamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, mimi sina mume. Yaani pale alipomwambia naomba hivi, mnajua Yesu anatujua. Yaani ni hizi ndio sound za mtaani, si ndio ziko hivyo. Alipomwambia nenda kamuite mumeo, akajua ehe, ndio hapa. Akasema sina mume. Kuna watu wanaelewa haraka. Sijui kama namuhubiria mtu hapa ndani. Watu wa Mungu, hii ndio injili yenyewe. Umeona namna ambavyo injili unaifanyaga nguvu lakini nyepesi hivi. Sionei haya injili ya Bwana, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
Anasema nini? Sina mume. Yesu ndio akaanza sasa pale kuingiza gia kubwa. Umesema vyema. Umesema. Maana yule mwanamke akajibu akasema sina. Angalia, twende mstari unaofuata. Anasemaje? Kwa maana umekuwa na waume watano na uliye naye wa sita sio mume wako, na mimi wa saba unayenitaka pia. Hapo umesema kweli. Hebu tuachane na hiyo, sitamaliza. Si nani ananielewe? Lakini mwisho wa siku tunajua huyu mama aliokoka, na siku mama alipookoka hajakaa kwenye darasa la watendakazi, akaita nafsi. Hiyo inaitwa injili ya matokeo. Injili ya matokeo mwanangu ni hii: unamkuta mtu ana njaa, unampa chakula, alafu ndio unamhubiria. Hiyo ndio inaitwa injili ya matokeo. Unamkuta mtu ana nguo, unampa kwanza nguo. Akiwa anasikia baridi, unamvika koti, alafu ndio unaanza kuongea naye. Baridi ya huku Mufindi ikoje? Mnawezaje kumudu baridi? Anaanza kuelezea namna baridi ya kiongozi, maisha magumu. Unaanza kumwambia ndio, hata sisi wenyewe tunapitia maisha magumu, lakini sisi tuna kitu tunacho chepesi. Mbona ni rahisi hivyo? Mbona ni rahisi hivyo? Alafu hapo umevaa jinsi yako kama Pastor Fred, umekula laba kali, umekula kidonda, hichi saa inaitwa kidonda, umekula kidonda kikali mkononi, alafu unaongea naye, anaona na huyu bro, mbona kama namuelewa huyu. Hivyo ndivyo utakavyovuna nafsi katika jina la Yesu. Nasema hivyo ndivyo utakavyovuna nafsi kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kwenda kuambia wafanyakazi wenzako. Pokea neema ya kwenda kuambia wanafunzi wenzako. Pokea neema ya kuambia vijana wenzako. Pokea neema ya kuambia kina mama wenzako. Pokea neema ya kuambia kina baba wenzako. Pokea neema ya kumtu. Mpaka hapo tabu ya kuhubiri iko wapi? Mpaka hapa. Yaani mpaka nilikuwa nakuonyesha starehe ya kumtumikia Mungu. Mpaka hapa tabu ya kuhubiri iko wapi? Mpaka hapa. Sasa nikahubiri nikapigwa, ukazani ndio mtakatifu. Hamna, ulipigwa, uliingia vibaya. Mtu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa injili ya amani. Anasema upatao miguu tayari kwa ajili ya nini? Injili ya amani. Wewe ulienda na injili ya vita. Nimefundisha hapa jana kwenye darasa watendakazi nikasema huhitaji kuwaambia wenye dhambi dhambi zao, wanazijua. Waambie wafanye nini? Wanaambia wewe ni mlevi, wewe ni kahaba, wewe ni malaya, utachomwa. Yeye anajua, tena yeye anajua wewe ambayo hauyajui. Mwambie afanye nini atoke kwenye hiyo hali. Share your story of love. Kumbuka wakati fulani nikaitwa kuhubiri Dar es Salaam kwenye mkesha mmoja, nikahubiri ujumbe unaitwa My Story of Love. Very simple message. Sikufungua Biblia hata hii. Hata andiko moja sikusema, nilikuwa naongea tu mapenzi yangu na Mungu. Ujumbe wangu ulikuwa unaitwa My Story of Love. Alafu nikawa nawaelezea ni mimi ni nani. Alafu nikakutanaje na Mungu. Alafu ikatokea wapi. Sijaandika Mungu wa Ibrahimu, sijasema hapo bado Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo bado. Nikawa namtaja Mungu wa Pastor Fred. Alafu nikawa na share ile story. Yaani nilikuwa nahubiri kirahisi kiasi kwamba ilikuwa nafika mahali nakaa kama hivi. Yaani mimi nakaa napiga story, watu ukumbi mzima wamesimama. Alafu nikaitisha nafsi. Nafsi zilizokuja hiyo siku. Wewe unasoma maandiko magumu. Naanza kusoma Armageddon. Kama kuna mtu anaelewa aseme amen. Ngoja nikuonyeshe maandiko alafu tuombe Mungu hapa na dakika chache za kumalizia. Sasa nataka nikuonyeshe watu wawili ambao wote walikuwa wanamtumikia Mungu lakini kwa perception mbili tofauti. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15. Ule mstari wa kuanzia mstari wa tatu wa kwanza pale. Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza tutaenda tutasoma mpaka wa tatu. Hapa tunaona Sauli kama mfalme anatakiwa akamtumikie Mungu kwa njia ya kupigana vita. Na pengine hapa nitakufundisha mtumishi ni nani. Nimemaanisha anatakiwa akamtumikie Mungu kwa njia ya kufanyaje? Inasema Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinituma nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli. Basi sasa isikize sauti ya maneno ya Bwana. Mstari unaofuata 1 2 3 wote soma.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu yale ambayo Waamaleki waliwatenda Waisraeli, jinsi walivyopinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Kwa hiyo Mungu anataka Sauli aende akasimame kwa niaba yake kwenda kufanya hukumu kwa watu ambao wakati wana wa Israeli wanatoka Misri waliwahi kuwavamia. Mstari wa 3, soma.
Basi sasa nenda uwapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni, mwanamume na mwanamke na mtoto anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Ruka, nenda mstari wa 13. Nenda mstari wa 23. 13, sorry. Mstari wa 13. Ehe.
Samueli akamwendea Sauli.
So baada ya hapo tayari ameshaenda, amepigana, amefanya chochote alichokifanya. Alafu sasa hapa yule yule aliyempa maelekezo anakuja tena. 1 2 3, soma, anasemaje?
Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
Ehe. Hajaulizwa umetimiza. Ndio maana acha kujielezea maswali ambayo hujaulizwa. Hiyo ni dalili ya kwamba hujafanya. Okay, hiyo kesho twende mstari unaofuata. Ehe.
Samueli akasema, maana yake ni nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia?
Wa ng'ombe ninaosikia. Mstari wa 15 na 16, twende haraka.
Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe.
Lakini ukisoma kule sio watu, ni yeye. Ila hapa anasema wamewaleta. Kashajitoa kwenye msala. Alafu anasema waliwaacha wahai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe. Unaona, yani kama ni yeye, lakini ameweka watu wengine ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako. Waliosalia tumewaangamiza kabisa. Mstari wa 16 anasema kitu gani? Ndipo Samueli akamwambia, ngoja na mimi nikuambie neno ambalo Bwana ameniambia usiku. Bwana amesema, sasa tusiendelee huko. Kimsingi Mungu alishamwambia Samueli, huyu mwamba mimi nimeshamkataa, achana naye. Mstari wa 15 kuna kitu cha muhimu kinatuonyesha. Sauli kama mfalme wa taifa la Mungu anajua kwenye ufahamu wake ya kwamba ufalme wangu ni sehemu ya kumtumikia Bwana. Lakini kama mimi mfalme simtumikii tu Bwana kwa ufalme wangu, lakini sehemu nyingine ya muhimu ninamtumikia Bwana ni kwa kumtolea sadaka. Lakini kwa sababu kwake ni sheria, sio upendo, hawezi kutoa kwenye sadaka yake. Ndio akasubiri aende vitani, akapigane, akararue vitu, alafu achague ndio atoe sadaka, wakati na yeye nyumbani kwake anavyo vya kutoa sadaka. Ndio uelewe, sio kila sadaka inayokubaliwa na Mungu. Na ndio sababu kuna watu anajua kabisa fungu la 10 ni la Bwana, lakini akwambia, kwani pastor, si ningetoa tu kwa watoto yatima? Fungu la 10 sio lako, ile sio ya kwako, ile ni ya Mungu. Kwenye ile 90 inayobaki, kama unawapenda watoto yatima, toa kwenye ya kwako, kwa sababu ile 10 kimsingi kabisa kifundisho sio ya kwako. It has nothing to do with you. Yani ile ni mbegu ambayo imeteketezwa, haipo kabisa kwako. Ila sasa roho ya Sauli kikuingia, inaanza kuielekeza ile 10 kwenye maeneo ambayo unadhani ndio utambribe Mungu, lakini kimsingi unachotakiwa kufanya ni kutokea kwenye ile ya kwako. Sasa ni nini kinachomfanya Sauli? Manake mpaka anasema ninatoa sadaka kwa Bwana, anajua tunatakiwa kufanyaje? Kutoa sadaka. Kwa nini anataka kutoa sadaka na vitu vya kuteka badala ya kutoa sadaka na vitu vyake?
Sadaka kwake ni mzigo wa kulazimishwa, sio kitu cha kufanya kama sehemu ya kupendana na Mungu. Na hilo ndio eneo ambalo kwa nini tunatoaga sadaka na hatujibiwi maombi tuliotoa kwenye sadaka. Kwa sababu kwetu mrengo wetu ni kutaka kukamilisha ratiba ya utoaji sadaka, lakini sio kutaka kupendana na Mungu kwanza kama ambavyo Mungu anataka. Hichi ndicho kinachotokea. Sasa angalia huyu, unaona, kwa hiyo sadaka yake inakataliwa, ufalume wake unanyang'anywa, chochote alichokuwa nacho kinapotea kwa sababu ametumika, lakini kwenye dhana ya kumbribe Mungu kuliko kwenye dhana ya kupendana na Mungu. Ametumika ili aonekane na mchungaji. Na ndio maana kuna watu wasipotambulika na mchungaji hatumiki. Kwa sababu kwake utumishi ni kuonekana na mchungaji. Mtu wa Mungu, mimi hata nikikuona sina cha kukupa zaidi ya kukwambia tu umebarikiwa. Na nikisema umebarikiwa, aidha nimekuona ama sijakuona, hii baraka itakutafuta popote uliko, itakupata na italeta matokeo. Hivi ndio namna ambavyo watu wanaacha utumishi kwa sababu hawakutambuliwa. Sasa kwa kweli mimi nafanya kazi kubwa lakini hanitambui. Ah, unataka nikutambue mimi eh? Nikikutambua mimi ndio thawabu yako tayari umeshaipata. Na thawabu yako ya utumishi wako inakuwa ni kufanyaje? Kutambuliwa. Lakini akikutambua Mungu hata mimi nisipokuona. Kwa unaona Samueli anajua Sauli, mimi sijatoa sadaka muda mrefu na ninatakiwa kutoa sadaka. Ndio anaamua afanye kwenye vile vitu ambavyo Mungu amemwambia angamiza. Katika jina la Yesu, Mungu akakupe neema ya kutembea katika utumishi wa upendo. Nasema Mungu akakupe neema ya kutembea katika utumishi wa upendo. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninapokea neema ya kupendana na Mungu. Sema ninapokea neema ya kupendana na Mungu ili nimtumikie Mungu. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 23. Tunakuja kumuona tena mtu wa pili, Daudi. Naye anafanya kitendo kile kile alichofanya Sauli. Naye anataka kwenda kutoa sadaka mbele za Bwana. Naye anakutana na mazingira ambayo ni conducive kuliko aliyokutana nayo Sauli. Hapa Daudi anataka kununua uwanja wa kwenda kumtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Mstari huo wa 23 kuna kitu anakisema. Anafika mahali kwenye uwanja wa mtu anaitwa Arauna Myebusi. Huyu Arauna Myebusi anataka kumpa Daudi kitu. Angalia, unaona 1 2 3 anasema kitu gani? Arauna akamwambia Daudi, ehe.
Ujitwalie na bwana wangu mfalme, na afanye yaliyo mema machoni pake.
Ehe.
Tazama, ng'ombe kwa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupiria kwa kuni, na ngano kwa sadaka ya unga, nazitoa zote nazitoa.
Ehe. Yaani huyu Arauna ameamua, mimi nakupa mfalme, si unataka kutoa sadaka na unataka kutoa kwenye uwanja. Chukua vifaa vya sadaka, chukua uwanja. Ona mstari wa 24, 1 2 3, anasema kitu gani?
Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama.
La sivyo. Amepewa ofa ya sadaka. Sadaka haina ofa. Ukopi ili utoe. Sadaka you give out of what you have been blessed with. Anamwambia, sikia nikwambie, thank you, mimi ni mfalme. Na kimsingi unatakiwa uelewe, ardhi yote kwenye nchi za kifalme ni ya mfalme. Lakini nasema kwa sababu ni vya kwako, nitavinunua. Kwa sababu kwenye tafsiri nyingine anaandika, anasema siwezi kumtolea Bwana kisicho ni gharimu kitu. Sasa hapa wewe ni kitu gani unamtoleaga Bwana kinachokugharimu? Na ndio maana utakuja kugundua kuna wakati Mungu anataka gharama ya muda kwako. Ndio anakuita kwenye mkesha.
Kwa sababu anajua wewe kitu unapenda ni usingizi. Na kwa sababu unapenda usingizi, kitu pekee ambacho kinaweza kikahatarisha mahusiano yako na Mungu ni usingizi. Kwa hiyo anakuitisha kwenye mkesha ili ajue kati ya yeye na usingizi utachagua. Na kwa sababu mioyo yetu iko kwenye fedha, ndio maana Mungu anatuambaika sana tutoe hela. Kwa sababu dunia si ndio imeona fedha ndio kila kitu. Siku hizi memes zote, tafuta hela, usipokuwa na hela mbwa wako atakung'ata. Tafuta hela, nzi watakusomea, tafuta hela. Kwa hiyo najua mioyo yetu yote inasumbuka. Yaani hapa tunasumbuka tutafuta nini? Hela. Hapa naweza nikawa nafundisha hivi mmelala, nikisema naona mpenyo wa kifedha unakuja, utasikia wote haleluya, wote wote wamesimama wanapunga namna hii kwa sababu hela. Na ndio maana Mungu akitaka kufanya kazi na wewe, eneo la kwanza ambalo anaanza kufanya, anaanza kuutoa moyo wako kwenye hela, anaanza kuleta. Utaanza kuona unaambiwa uanze kutoa amount za fedha ambazo unaona mbona kama Mungu unataka kunifilisi. Kumbe Mungu anachokifanya hataki kukufilisi, anahamisha. Mungu hiyo hela by the way haitumii. Hiyo hela utaileta hapa tutanunua screen, hiyo hela utaileta hapa tutafanya nini, hiyo hela utaileta hapa tutanunua kapeti. It has nothing to do with God, but it has everything to do with your heart. Mpaka siku moyo wako utakapotengana. Sasa ngoja nikuonyeshe mstari unaofuata. 1 2 3. Anasemaje? Mstari wa 25. Basi Daudi, 1 2 3, wote soma kwa sauti.
Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu kwa uzani. Kisha
Kisha akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani, akamlingana Bwana, naye akamuitikia kutoka mbinguni na moto juu ya madhabahu. Kwa hiyo sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo tunajua sadaka ya Bwana ili Mungu aliikubali. Rudi mstari wa 25 pale. Anasema naye Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600. Sasa leo tu Roho Mtakatifu akanilazimisha nifanye study ya sadaka aliyotoa Daudi. Maana ukisikia shekeli 600 kuna kitu kinakuja akilini mwako na ni 6,000 fulani. Sasa kumbuka anatumia neno shekeli 600 za nini? Za dhahabu kwa uzani. Sasa wale ambao mnajua masoko ya dhahabu, dhahabu tunaposema kwa uzani, dhahabu tunapima kwa gramu. Na sasa dhahabu haina bei constant. Dhahabu inapanda na kushuka bei kulingana na soko la dhahabu la siku husika. Sasa kulingana na soko la dhahabu la leo, hii ndiyo sadaka ambayo Daudi aliitoa. Soko la dhahabu la dunia la leo. Tuanze kusoma. Anaposema shekeli 600 za dhahabu, hizo tunaongelea ni gramu 6840 za dhahabu. Gramu 6840 za dhahabu zina thamani ya dola za Kimarekani 724,472.40 kwa bei ya dhahabu ya leo ya duniani, ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.9, ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.6 kwa fedha ya leo ya soko la dhahabu ambayo ni shilingi 2740 dola za Kimarekani. Kwa hiyo Daudi anatoa sadaka kwenye ibada moja ya shilingi bilioni 1.9 na pointi zile ambazo nimeshindwa kuzisoma kwenye ibada moja. Niambie alikuwa anataka nini? Na hapa amekuwa offered kupewa ng'ombe bure, kupewa kiwanja bure, kupewa kila kitu bure. Kitu Daudi anachotuonyesha, ninampenda Mungu kuliko ninavyopenda dhahabu nilizo nazo. Nani ananielewa? Watu wa Mungu, ninachotaka niwaonyeshe hapa, hizo sio namba. Hapa sio namba zinazoongea. Hapa ni moyo ndio unaoongea juu ya namba. Hapa ni ishu ya moyo, una communicate na moyo. Kwani zile dhahabu Mungu alikula?
Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Maana yake thamani, dhahabu na fedha zina thamani kwetu. Kwa Mungu kwetu chenye thamani ni moyo. Kwa hiyo Daudi anapotoa sadaka hii ya dhahabu ya shekeli 600, hizi 6800 na kitu, hizi gramu za dhahabu anazozitoa kwa siku moja, anachomwambia Bwana, yani hata hiyo bilioni 1.9999 hiyo inayoelekea bilioni 2, mimi kwangu haina thamani ikiwa moyo wako haujaniridhia. Mpaka tufike kiwango hichi cha mioyo yetu kutengana na vitu, mpaka tufike kiwango hichi cha kumpenda Mungu, mpaka tufike kiwango ambacho wivu wa Bwana unakula ndani yetu kiasi kwamba we are not ready kuona kazi ya Mungu ikiwa chafu chafu. Yaani hatuko tayari kuona kuna kitu madhabahuni hakiko sawa, na tunaisema hii ni nyumba ya Mungu, mpaka tufike wakati huu. Mpaka tufike wakati huu wa kutokujali tutatumia shilingi ngapi, lakini nafsi moja iokoke. Mpaka tufike kwenye kiwango hichi. Takuto kujali huu mkutano tutauandaa kwa milioni 100, milioni 150, tutafanya kiasi gani, tutajenga kwa gharama kiasi gani, ili mradi tu nafsi, mpaka tufike kiwango hichi hatujapendana na Mungu. Watu wa Mungu, hapa mimi somo langu sio hela. Yaani usinielewe vibaya, somo langu mimi sio hela. Somo langu mimi ni moyo. Somo langu nachokwambia hapa ni moyo nyuma ya kile mtu anachoweza kukitoa. Kweli wewe unayependana naye katika zile baraka ulizopata naye, kweli wewe unamtolea Mungu buku, wewe mkurugenzi. Lakini kwenye michango ya harusi, what you give, kwa sababu unajua jina lako litaandikwa, lakini kwa sababu hapa unaikunja hivi, kweli hicho unachomtolea Mungu ndio kinafanana na moyo wako na baraka aliyokupa. Hicho ndio nataka nikuulize, na mimi mwenyewe najiuliza. I don't know hata kwa nini naongelea haya mambo, lakini ngoja tu niongee. Roho Mtakatifu ametaka niseme hapa hapa. Kweli kabisa. Kwa yale kuna watu wanaliaga mpaka wanagaragara, Mungu ukinitolea. Mimi moja kati ya kitu ambacho mtu akija ofisini akaniambia Mungu akinibariki nitatoa sadaka, namwambia Pastor, mimi namwahidi Mungu akinita, na huwa kabisa nakatisha, nasema bwana niache. Wala hata usimalizie. Wala hata usiseme sadaka, wala hata usiahidi. Mimi nakutanaga na watu, pastor, mimi Mungu akinitokea hichi ndicho nilicho nacho. Alafu naomba. Kwambia Mungu nitamtolea Mungu. Siku akishapokea mpenyo, ukimpigia simu anajua unaulizia hela. Hashiki simu. Kumbe mimi nilikuwa nauliza, ulifika? Ulifanikiwa? Yalitokea? Hashiki simu, anajua mimi nataka. Mimi sina uongo. Kweli kabisa mbele za Mungu. Kama ulimwahidi Bwana, nilikuwa nakukumbusha. Mimi. Na watu kusema pastor, mimi mtu anakuja analia, pastor, mimi Mungu akinitoa kwenye hili nitamtolea sana. Akisema tu hivi, achana na hiyo, ngoja tukuombee tu. Hiyo mimi naijua. Kwa sababu hata mimi niliwahi kusemaga hivyo na sikutoa. Mpaka Roho Mtakatifu alipoanza kuja kunifundisha. Oh my God. So you see, kitu ambacho tunakiona Mungu anamkataa Sauli ni nini? Moyo. Na kitu anachomkubali Daudi ni nini? Ni moyo. Sasa kwa sababu umejua tunamtumikiaje Mungu, nikupe sasa faida tatu za kumtumikia Mungu. Nazisoma tu, alafu utaenda utajihubiria mwenyewe nyumbani. Mimi nikishasoma wewe utaenda utahubiri kama nilivyokuwa nahubiri. Sasa kabla siongee hicho, kuna kitu cha muhimu nataka nifundishe hapa, nikuonyeshe hapa kwa haraka. Hivi tunaposema kumtumikia Mungu au utumishi wa Mungu ni nini? Naomba nilijibu hilo swali haraka, nitumie notes. Utumishi wa Mungu ni mtu kusimama kwenye nafasi yake kwa ajili ya maslahi ya ufalme wa Mungu. Period. Kwa mtumishi wa Mungu ni nani? Ni mtu aliyesimama kwenye nafasi yake kwa ajili ya maslahi ya ufalme wa Mungu. Huyo mtu anaweza akawa ni mfanyabiashara, huyo mtu anaweza akawa ni mbunge, huyo mtu anaweza akawa ni mjasiriamali, Huyo mtu anaweza akawa ni mtu tu anafanya biashara ndogo ndogo. Huyo mtu anaweza akawa ni mfanyabiashara mkubwa. Huyo mtu anaweza akawa ni rais wa nchi. Lakini mtu yoyote aliyesimama kwenye nafasi yake kwa ajili ya maslahi ya Mungu, huyo ni mtumishi wa Mungu. Na ndio maana utaona kitabu cha Mathayo sura ile, au utaona kitabu cha Luka sura ya 11, mstari wa kwanza na wa pili, anaandika kitu pale. Anasema ikawa alipokuwa mahali fulani akaomba, alipokwisha mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana tufundishe kusali kama vile Yohana alivyofundisha. Anasema msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Maana yake Mungu mbinguni kuna wazo analiona duniani, na akitaka kulitumia lile wazo duniani huwa anatafuta mtu. Mungu mbinguni kuna wazo analiona kwenye ofisi yako. Akitaka kulitimiza wazo kwenye ofisi yako, hatafuti kiumbe kinachoitwa malaika, anakutafuta wewe unayemjua kwenye ile ofisi. Unapolitimiza lile wazo kwa kusimama na Mungu, tayari umekuwa mtumishi wa Mungu. Na ndio maana Mungu anamtambulisha Ayubu kama mtumishi. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8, Mungu akamuuliza Shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? But guess what? Ayubu hakuwa mtume. Ayubu hakuwa nabii. Ayubu hakuwa kuhani. Ayubu hakuwa asha. Ayubu hakuwa kwenye timu ya kusifu na kuabudu. Ayubu alikuwa ni mfugaji, mkulima na mfanyabiashara, na alikuwa ndio tajiri namba 1 Iraki. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Namalizia, twende haraka, nipeleke mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu. Kwa hiyo unaona kinachomfanya Ayubu kuwa hivyo, pamoja na kwamba yeye ni mfanyabiashara, ni mkamilifu. Pamoja na kwamba yeye ni mtumishi wa umma, ni mwelekevu. Pamoja na kwamba yeye ni mwanasiasa, anamcha Mungu. Pamoja na kwamba yeye ni mwanafunzi, ameepukana na uovu. Kwa hiyo kwa tafsiri hii unaweza kuwa mchungaji na sio mtumishi wa Mungu, ila ni mtumishi wa tumbo lako. Kwa tafsiri hii unaweza kuwa mwimbaji ila sio mtumishi wa Mungu. Na ndio maana siku hizi tuna mastaa wengi kuliko watumishi wa Mungu. Unashangaa tu hata appearance ya mtu inavyotokea inasadifu tu, yani mtu anajifananisha na mtu fulani ambaye sio wa ukoo wetu. Yaani mtu anaona yeye ni muhimu kwa sababu anapigiwaga simu na mwanamuziki wa secular. Wewe ndio umefilisika, umekufa. Najua hizi huwa mzipendi na mnaona mchungaji mbona hubiri hivyo, ngoja nihubiri nikiwa nimesimama hapa madhabahuni. Sikizeni niwaambieni. Sikizeni niwaambieni, thamani yangu mimi haitokani na likes ambazo watu wana like kwenye Facebook ama kwenye Instagram. Thamani yangu mimi haitokani na mahubiri yangu kupostiwa na msanii wa Bongo Movie. Matter of fact, mi niko juu sana kuliko hivyo viumbe. Thamani yangu mimi haitokani kwa sababu kuna watu wananikubali ambao nao wana watu wengi. Thamani yangu mimi inatokana kwa sababu Mungu ananijua kwa jina. Period. Tumefika mahali tunaanza kupimana nani ana followers wengi kwenye Instagram. Ndio tumeanza no. Wakija wengi nitamshukuru Mungu, ni platform ya kuhubiri injili zaidi, lile ni kanisa. Wakiwa wachache thamani yangu haipimwi. Ndio maana kuna mabinti hapa mmekaa, mmeua self esteem ndani yenu kwa sababu mmeanza kuona mbona kuna mtu nilisoma naye anaendesha gari, mimi napanda bodaboda. Ngoja nikwambie, thamani yako haipo kwenye gari, thamani yako haipo kwenye bodaboda, thamani yako haipo kwenye ndoa, thamani yako haipo kwa mwanaume, thamani yako ipo kwa kile Mungu anachokijua kuhusu wewe. Na saa yako ikifika kwa jina la mamlaka la Yesu, Mungu ataweza kufanya mara 100 zaidi, mara 10 zaidi, mara 100 zaidi. Pokea mara 100 zaidi katika jina. Pokea mara 100 zaidi kwa ajili ya Bwana. Nasema pokea mara 100 zaidi kwa ajili ya Bwana. Hautauza mwili wako na Mungu atakufanikisha kwa jina la Yesu. Hautakuwa kama wao na Mungu atakufanikisha kwa jina la Yesu. Hautafanya matendo maovu na Mungu anayeelewa aseme amen. Thamani yangu haipo kwenye kujipendekeza kwa watu wanaoitwa wenye majina. Mimi ukijipendekeza kwa Mungu sirini, hautajipendekeza kwa wanadamu hadharani.
Sihitaji promo yoyote zaidi ya promo ya Mungu ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilize. Utanisikiliza ama hadharani ama sirini. Utanisikiliza ama chumbani umejifukia kwenye shuka, ama utanisikiliza kwenye TV. Kwa sababu Mungu amesema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Mimi sihitaji kiki ya mtu yoyote, sihitaji mtu sihitaji. Najua nimekuwa mkorofi, lakini huo ndio mchungaji wako. Na ndio maana maisha yangu nyewe mnaelewa. Yaani waga nipo kama sipo. Mimi nianze kumnyenyekea mtu, najua posti mahubiri. Mimi sijui kama nakufundisha kupendana na Mungu. Sio kama naambukiza hasira ya Mungu ndani yako. Huu ulokole umekuwa hauna nguvu kwa sababu pia sio wenyewe walokole hatueleweki. Yaani tunataka kila kitu, kila mtu, kila mahali tuko, kila mahali, kila kitu tunashangilia, kila kitu ndio. Wakisema sasa hivi baridi ndio, sasa hivi joto ndio, sasa hivi mchana ndio, sasa hivi usiku ndio. Hatuelewi tumeamua nini. Lazima tufike mahali unatamka matamko alafu hauhitaji feedback. Yale matamko yenyewe yanarudi yanatenda kwenye maisha ya watu. Ninaona inatokea kwako kwa jina la Yesu. Na ninakwambia hichi ndio kizazi ambacho Mungu anataka kuinua watu kwenye ofisi ambao watasema kama mnanifukuza kazi ninaondoka mwenyewe, wala hata msinifukuze, ninaondoka mwenyewe asubuhi, lakini Mungu wangu nayemtumikia anayo kazi bora zaidi ya hii, lakini siwezi kufanya hichi mnachotaka nifanye kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele haleluya! Ninyi okay, haya mengine kwani, lakini nikiwaambia kwenye maisha yangu ofa ambazo nimezi shut down, ambazo zilionekana kama zinataka kunipaisha nikae pale kileleni. Namshukuru Mungu na uhubiri ujumbe huu, mama yangu amenitembelea, yuko pale. Yeye anaelewa. Kuna siku mimi mama yangu mzazi aliwahi kuniambia, mimi niliajiriwa miezi 3. Nikaja kugundua kusudi la Mungu alipo kwenye. Sasa sijakwambia ukaache kazi. Kuna mtu atatoka hapa, oh haleluya. Mimi sijakwambia kinawezekana wewe kusudi lako lipo kazini. Niliajiriwa miezi 3 nikaona kusudi la Mungu alipo. Na niliajiriwa wakati ambapo familia yetu ilikuwa imeingia kwenye financial crisis isiyo ya kawaida. Nikianza kupokea ule mshahara kwamba ndo neema inaanza kutokea, Roho wa Mungu akaniambia acha hii kazi haina kusudi langu. Nikaandika barua ya kuresign. Wanaandikaga siku na ile siku na sijui baada ya siku 7. Mimi niliandika nikasema yani kesho sirudi. Wakaniambia una uhakika? Nikasema na uhakika. Na nikapita kipindi kigumu. Siku moja mama yangu mzazi aliniita. Akaniambia mwanangu, kuna kitu sikielewi kuhusu wewe. Nikamwambia vipi? Akaniambia mbona vijana wenzako tena wengine wewe umewazidi. Wewe una vipaji vingi, una vipawa, una neema, wewe una kibali. Wenzako mbona wanajenga nyumba? Wenzako mbona wanaendesha magari? Wewe mbona naona kama maisha yako yamestaka? Mama yangu aliniambia hicho kitu. Nilishindwa kulijibu lile jibu. Lakini lilikuwa moyoni mwangu. Saa yangu inakuja. Yale yote namshukuru Mungu kwa ajili ya mama. Uzuri anacheka. Wewe kuna watu wanawaza atajisikiaje? Anajisikia vizuri. Yaani si ndo alizaa mhubiri mwenyewe ni nini? Si mnanielewa? Yale mama ambayo aliniambia kwamba wenzako wana magari, wenzako wana nyumba, wenzako wana fedha. Hao wenzangu wote ambao nikiwaangalia hawana kitu nusu. Nusu kinanifikia. Nusu. Hawana kitu nusu kinanifikia. Mtu wa Mungu, nakwambia kwa unyenyekevu mbele za Mungu, nimefika mahali ninajua chochote ambacho sina sijakitaka. Na kama nimekitaka sijakipata, Mungu amejua bado sina uwezo wa kukihendo. Hivyo ndio vitu viwili tu vinavyofanya mimi nisiwe na kitu chochote. Yaani ama sijataka, ama nikitaka hakipo, Mungu amejua mwanangu hichi roho yake bado haijafika kwenye hii baraka, endelea kukaa hapo. Lakini kama nyumba, Mungu amenibariki na nyumba sio moja. Kama ni magari, Mungu amenibariki na magari sio moja. Kama ni kibali, Mungu amenibariki na kibali sio kimoja. Kama ni baraka, Mungu amenibariki na watu sio moja.
Kama ni watu Mungu amenizungushia watu sio moja. Na tena mimi nakwambia Mungu mimi amenipa watu wa maana kuliko unavyoweza kudhani. Ambao watu wa maana wewe unabisha na wewe ni mtu wa maana umekaa hapa. Unabisha nini sasa? Yaani ukiuliza pastor, hao watu wa maana Mungu amekupa wako wapi? Nasema wewe wa kwanza, wewe wa pili, wewe wa tatu, wewe wa nne, wewe wa tano, wewe wa sita, wewe wa saba, wewe wa nane, wewe wa tisa, wewe wa 10, wewe wa 11, wewe wa 12, wewe wa 100, wewe. Hao ndio watu Mungu amenipa kwa jina la Yesu. Wewe unafikiri kuwa na watu kama wewe unanisikiliza, wewe unajijua ulivyo mbishi, wewe umekaa mpaka sasa hivi unanisikiliza, wewe unafikiri wewe ni kupenda kwako huko? Wewe unajijua ulivyo mbishi wewe. Unafikiri ni kupenda kwako umekaa unanisikiliza unasema amen. Muda tu unaenda amen, namaliza, naongeza nusu saa amen. Hiyo ni baraka hiyo, hiyo ni baraka hiyo. Na hiyo baraka inaenda na wewe katika jina la Yesu. Kama ambavyo wewe ni baraka yangu, kuna mtu mwingine atakuwa baraka yako kwa jina la Yesu. Lakini ni kufanyaje? Ni kupendana na Mungu. Kipindi hicho mimi nilikuwa naishi ghetto mwanangu. Nilikuwa niko zangu kule Tabata, nilikuwa kwenye ghetto langu moja hilo kule Tabata, ile ghetto nimejifungia kule ndani na nalia, naomba, nalia, naamka, nalia, tumefulia, nalia, naamka, yani nafanya kila kitu, nasoma, nafanya ni mafunuo hata yanayotokea leo mimi yalitokea mule ndani. Wakati hapo nauliza wenzako wamefanya nini? Leo hii nimeenda kwenye spidi ya tai. Mimi hata ninyi mnajua hili kanisa lina mwaka mmoja na miezi 6, miezi 7, sijui miezi 8. Lakini watu mimi nimeanza kuhubiri nao makanisa yao yana miaka 10, miaka 8, miaka 7. Naona wenzangu tu wanafanya miaka 7 anniversary, miaka 8, miaka 10. Mimi hili kanisa lina mwaka mmoja. Wakati huo wote mimi nilikuwa tu mchungaji tu huko napiga day work. Yaani mchungaji wa day work, unaelewa mchungaji wa day work, unahubiri popote kambi kwamba Yesu anakupenda, wakikuita haya, wasipokuita haya. Mungu akanipa neema nikaenda kuwa mchungaji msaidizi. Ninahubiri ma conference makubwa, ninasafiri nje na ndani ya nchi ninaenda, lakini bado ni mchungaji msaidizi. Watu wananiuliza, wewe si ufungue, mbona una neema kubwa? Nasema wakati wangu bado. Wewe mbona kuna vitu Mungu anakutumia? Wakati wangu bado. And guess what? Wakati wangu ulipofika, ili kanisa ukiliangalia haraka ni sawa na kanisa la miaka 10. Yaani niambieni watu wa Mungu, ni nani ambaye kwenye kanisa la mwaka mmoja na nusu anapata ardhi ya kwake? Ndani ya miezi mitatu anajenga kanisa la watu 1000 kukaa ndani. Ndani ya miezi mitatu anapata ardhi katikati ya mji, wakati watu wengine. Ni nani kama sio Mungu anayefanya kazi na watu? Hiyo ndio anayosema nami nitawarejeshea miaka iliyoibiwa, miaka iliyoliwa, miaka iliyoliwa. Mungu anachokifanya leo hii nikijitazama, kuna watu wamenitangulia kwa miaka mingi lakini bado hawana ardhi. Mimi nina ardhi, siwasemi vibaya, ila namshukuru Mungu kwa ajili yangu. Sizuiwi kumshukuru Mungu kwa ajili yao, ila namshukuru Mungu kwa ajili yangu. Leo eti mimi kuna kitu, kuna mahali tunapaita kwa kwetu, sio porini, katikati ya mji wa Dodoma. Leo eti sisi tunafunga, hatuna dirisha kwa sababu tumejaza AC ndani. Leo sisi eti hatuna mahali pa kuweka watu, ibada zime. Kama sio rehema za Bwana jamani, niambieni ni kitu gani? Kama sio huruma ya Bwana, niambieni ni kitu gani? Kama sio upendo wa Bwana, niambieni ni nini? Na mwanangu, hiyo neema inaenda na wewe katika jina la hiyo neema iliyoko kwenye madhabahu inaenda na wewe kwa jina. Ani nasikia kutabiri kwenye madhabahu ya Bwana, ninakutuma na neema hiyo hiyo kwa jina la Yesu, iende pamoja na maisha yako. Ndiyo, kuna watu ninajua wamekutangulia, lakini saa yako imefika. Saa iliyokubalika ni sasa, na siku ya kuinuliwa kwako ni leo. Saa iliyokubalika ni sasa, na siku ya ukombozi wako ni leo.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.